Yes, karibu sana mwana michezo bana, tuweze kujuzana paki michezo. Shukrani sana kwa wewe ambaye umekwisha subscribe. Kama bado huja subscribe, uzapo no subscribe, kisha bonyeza alama kengele, utaweza kuwezesha kupata taarifa zote za michezo na burudani pasi na kuwa na shaka yoyote. Baada ya msimu huu kuanza, Young Africans wameonekana hakuna matokeo mazuri sana ya kuridhisha, na wamekuwa wafungi mabao ya kuridhisha, na baadhi ya wachezaji ambao performance yao sasa hivi haieleweki kama ni performance kweli inaonyesha. Namzungumzia mtu kama Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua pamoja na mchezaji mmoja mmoja wa Young Africans, sio? Sasa kutokana na matokeo juzi, Young Africans kafungwa na Tabora jana, kafungwa na Tabora United juzi, pia alifungwa na Azam FC. Sasa muda wote kuanzia sasa ndoa ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miguel Gamondi na wajili wake hapo itafikia tamati. Sababu ikifahamika pia ni mwenendo mbaya wa timu. Imefahamika jana baada ya mchezo kocha Miguel Gamondi aliitwa kwenye kikao na uongozi wa juu wa klabu hiyo, hili yeye hakufika. Kwa hiyo Gamondi achomoka kikao cha mabosi wa Yanga, yeye hakufika kabisa, hakutaka kwenda katika kikao hicho. Kwa hiyo wakati wa mabosi wa Yanga wakitawanyika kuashiria kumalizika kikao kizito kilichobeba ajenda za matokeo ya timu hiyo usiku wa kuamkia jana. Taarifa zinasema kocha usiku wa kuamkia leo kumlazi. Taarifa zinasema kocha wa kikosi hicho Miguel Gamondi hakuhudhuria kikao hicho. Yanga jana ilipoteza mchezo wa pili mfululizo wa ligi kuu bara mbele ya Tabora United. Kwa hiyo taarifa kutoka kwa vyombo vya kuaminika kabisa ni kwamba Miguel Gamondi hakufika kwenye kikao. Kwa hiyo inaashiria kiasi gani ambavyo Miguel Gamondi huenda akaondoka katika klabu ya Young Africans kutokana na mwenendo wa matokeo mabovu ambao mpaka hivi sasa wanaonyesha.